Tume ya Maendeleo ya Ushirika nchini TCDC imeamuru kukamatwa kwa mali za wadaiwa sugu waliokopa kwenye vyama vya msingi na ushirika, ikiwa ni pamoja na kuuza mali zao ili kufidia madeni hayo. Kutoka mkoani Ruvuma, Geoffrey Nilahi anaarifu zaidi.
Hatua hiyo imekuja kufuatia kuwepo kwa madeni makubwa iliyopelekea SACCOS nyingi na vyama vya ushirika kufilisika na kushindwa kujiendesha. Hivyo kampuni ya Kapondogoro Auction Mart imepewa jukumu la kukusanya madeni hayo kwa nchi nzima, ambapo mkoa wa Ruvuma wanapaswa kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 4. Jengo la kitega uchumi la chama cha ushirika cha Songea na Namtumbo Sonamku, hoteli ya Angoni Amsi iliyopo katikati ya manispaa ya Songea. Mpangaji wa eneo hilo ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Jacqueline Msongozi, anadaiwa shilingi milioni 27, hajalipa pango kwa miaka 7. Sehemu ya jengo hilo limebomoka. Madalali wa kampuni ya Kapondogoro wamekuja kutaifisha mali za mbunge huyo baada ya kukataa kulipa.
Muhusika kwanza ni mheshimiwa mbunge wa viti maalum. Imehuzunisha sana kwa sababu tunaangalia kwamba yeye ni mwakilishi wa wananchi.
Na habari hiyo ya kutoka kwa Ruvuma ndiyo inatukamilishia habari za biashara na uchumi kwa siku hii.